Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Yaani hii wanasema hii keki ya mziki ni kubwa sana. Kila mtu anamega kwa upande wake. Kwa hiyo unaweza usitarajie ukaamka kesho ukamsikia mtu mwingine katoka au katoka zake huko wapi vijijini huko au katoka zake sehemu fulani kaja chapu kakupita mpaka wewe. Hakuna mtu ambaye alikuwa anawajua baadhi ya watu lakini leo wamejulikana. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo hakunaga king wa huu mziki. Yaani hamnaga, yaani katika huu mziki wa bongo bongo hakuna namba moja hata siku hii. Yaani hakuna namba moja.
Okay. Mimi nataka kufahamu ma brother ambao wamekutangulia, ambao sasa hivi unakuwa unawasikiliza ngoma zao, pia unakuwa una note katika kufanya kazi zako. Ni nani ambaye unaona "Ah, brother huyu bana nishika sana mkono"? Yaani unajua kuna hiyo hali kwamba unajua kuna brother huyu bwana huyu namshukuru sana, yani hata kama nikiwa nakuwa down, ni support narudi tena katika mchezo, naona game ni jepesi wakati halina wepesi huo.
Unajua mimi binafsi nawashukuru sana watu wote kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wananisupport, my brother na hata dada zangu walionitangulia wanasupport. Kwa hiyo siwezi kusema ni nani na nani, lakini wote ninapowaomba support. Unajua mimi ni mtu ambaye nasumbua sana.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye naomba sana support. Yaani nikiwa nahitaji kitu kwako, sichoki kukuomba bwana nisaidie hiki, nifanye hivi, ni post, nifanye hivi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nawashukuru wote wananipa support kubwa na hata sometimes wengine nakutana nao napata ushauri. Yes.
Una matarajio kukaa kwenye moja ya lebo kubwa Tanzania, iwe ina jina au iwe ina pesa hapa Tanzania? Unafikiria kabisa unasema, "Dah, mimi nikifika hapa labda mziki ninaoimba ni mkubwa, lakini sina sehemu kubwa ambayo itanifanya mziki wangu kusogea."
Unajua kabla lebo kwanza kinachompeleka mtu ni mtu mwenyewe, ni ile kazi yako. Mimi siamini sana katika lebo kwamba eti ukiwa lebo fulani basi ndio utakuwa juu zaidi. Ingawaje zipo lebo kubwa hapa Tanzania au hata Kiafrika ambazo kiwepo mtu anakuwa nafasi fulani, lakini hata hao viongozi kwenye hizo lebo hawezi kuchukua mtu kama kipaji chako bado hakipo sawa sawa.
Yeah.
Alkadhalika tunaona kwamba kila lebo ambayo inachukua msanii fulani basi imeshajitosheleza kwamba huyu ana kitu, huyu anajua, huyu ana hivi. Kwa hiyo mimi naamini kwenye mapambano, kwa sababu unapopambana ndio hizo lebo watakuona, unapopambana ndio wao mameneja, mabosi, watu tofauti tofauti, wadau wa muziki watakuona, ndio watakupa hizo nafasi za kuwepo.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo lebo zinasaidia kwa upande wake, lakini sana sana kipaji chako. Na mimi binafsi naamini kwamba kama Mwenyezi Mungu ataandika siku moja kuwepo kwenye hizo lebo, basi nitakuwepo, lakini pia kama sitokuwepo basi Mungu atafungua milango mingine, kwa sababu tunaona kwa mfano kuna wasanii hapa wameibuka hapa juzi tu, hawapo lebo yoyote, lakini wanafanya vizuri.
Okay, sawa. Nini wewe haujutii katika maisha yako haswa katika swala la muziki? Nini haujutii? Unaona tu kawaida. Nini hujutii katika maisha yako kuhusu muziki?
Mimi sijutii kwa mwanamuziki, ndio kitu ambacho sijutii. Sijutii kwa mwanamuziki kwa sababu hata changamoto na challenge ninazokutana nazo sometimes, kukataliwa, kunyimwa nafasi fulani, kufanya kitu fulani, au mashabiki kufanya zile comment mbaya, kusema vibaya. Sijutii kwa sababu ndo maisha niliyoyachagua. Unajua leo umeamua kuwa mtangazaji. Chochote utakachokutana nacho kwenye kutangaza, inabidi ukivae kwa sababu ndo ushaamua kwa hivyo.
Yeah. Ndio.
Yaani ushakuwa hapo kwenye safari ya kuelekea sehemu fulani na hakuna njia nyingine isipokuwa ni hiyo. Kwa hiyo ukutana na miba, ukutana na jua, ukutana na mvua, chochote utakachokutana nacho, hicho ndio
Ndio. Kinabidi ukubaliana nacho.
kabisa.
Nini unajutia sasa? Unajua unasema haujutii. Kuna kitu nini unajutia? Kwamba dah bana sawa lakini nitafanyaje? Nini unajutia? Kuna watu wengi sana baadaye wanaweza kuzungumza peke yao ndani ya moyo, ipo siku ukamkuta akakaa kwenye simulizi ndio unamkuta anaanza kuzungumza vitu vingi sana. Iwe mziki iwe nje ya mziki, nini unajutia katika maisha yako? Unahisi nilikifanya nilipoteza sana.
Mi sijawahi kufanya kitu ambacho nikaamini kama nilipoteza, siwezi kujutia kwa sababu ndio kishatokea. Unajua hata leo nikisema nimejutia sasa, yani kuna kauli inasema kwamba da, yani mimi bwana ningeomba mwanamke sasa ningekuwa nipo kwa mume wangu sasa hivi nakata vitunguu tu kuliko hizi hustle ninazopitia. Sasa hata ukijutia ndio ushakuwa hivyo, sasa utakuwaje?
Okay.
Unajua? Kwa hiyo siwezi kujutia mimi Hamisi eti kwa sababu nilishafanya kitu fulani au nilisema kitu fulani au nilimfanyia fulani. Ndio ishakuwa hiyo, tunafanyaje?
Okay, sawa. Mimi nataka nimuulize moja ya swali brother hapa. Mambo vipi?
Fresh kaka, vipi?
Umekaa muda mrefu natusikiliza.
Eh.
Sawa. Unamzungumziaje Hamisi BSS?
Hamisi bwana, mi namzungumzia kwa upana mkubwa kwa sababu ni mtu ambaye namfahamu kama ndugu yangu, unaona, kabla hajaingia BSS, kabla hajaanza kutengeneza jina namfahamu.
Ndio. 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 Sawa.
Namzungumzia kwa upana kwa sababu namfahamu, yuko vizuri, hana shida yoyote.
Tuache tabia ya mtaani, tuache ukikaa naye studio maybe au mtaani mnaandika mziki.
Yeah.
Tuzungumzie nyimbo ya Wewe ambayo akaachia.
Yeah.
Wewe nyimbo ya Wewe umeisikiliza vizuri?
Yeah, nyimbo ya Wewe nimeisikiliza, ni kazi nzuri, yeah, inafundisha.
Ndio.
Nini umeona katika nyimbo ya Wewe unahisi brother hapa bwana alinikosha sana, yani aliandika kitu ambacho kipo kabisa?
Unajua nyimbo ya Wewe ukiichambua kwa undani ni nyimbo ambayo inazungumzia maisha.
Ndio.
Unajua watu wengi sana katika maisha yani tunaamini kwamba mwanamke mimi hawezi kunipenda mpaka niwe na kitu fulani.
Ndio.
Lakini ikatokea tu mwanamke amekuelewa, yani pasipo na kuwa na kitu chochote mpaka umefight umepata, basi ujue hiyo ni zawadi.
Ndio. Ndio. Okay, sawa. Mimi nataka nimuulize hapa brother. Unaamini ule msemo ambao sasa hivi watu wanazungumza kwenye, kuna nyimbo fulani ya Diamond mpya imetoka ambayo Diamond anaonekana kama maskini hivi, unajua zile, lakini mwingine ana manzi mkali. Kuna caption zinapita sasa hivi watu wanaandika vineno vyao, wanakuambia kwamba katika maisha kosa vyote mwanaume, kosa vyote, kuwa maskini lakini usikose pisikali. Hii wewe hii imekaaje yani kwako?
Sasa kama huna hela bro, afu unataka piskali, si utaumia?
Sasa yule ana pisikali afu ana hela.
Wewe usiamini vitu vinavyoimbwa ujue.
Kwa hiyo nyimbo nyingi ambazo mnakuwa mnaimba kidogo zinakuwa uhalisia sio kweli.
Ah, unajua sisi kazi ya msanii ni kufikisha ujumbe au kufikisha taarifa kwa jamii husika juu ya vile vitu vilivyokuwepo.
Ndio. Sasa ile tunaiona pale si uhalisia ambao upo, kuna watu maisha yao magumu, lakini ugumu wa maisha sio kwamba ukose pisikali.
Yaani sio kwa mwanamke mzuri kama yule kaka.
Ile hakunaga ile.
Utaolea wenzio. Ah we, yani yule unamuolea mwenzio.
Bwana.
Wewe ni wewe una kitu afu hey.
Ndio.
Kwa sababu watu wataka kila weekend waende wakapande juu ya meza, watu wakavute shisha, watu waka enjoy. Ah, wewe una kitu ndugu yangu.
Ndio.
Na unamfanyaje huyo mtu? Kwa hiyo ni yaani ni maisha tu ya kwenye video.
Okay, sawa. Kuna moja ya posti kabla tujamalizia niliiona, lakini pia vile vile ilikuwa moja pia ya interview uliojiwa na moja ya TV, ulikuwa unalia bwana. Kuna dada fulani ulikuwa unampenda bwana.
Wewe bwana wewe,
Ile imekaaje baba anatia baba, ile ilikuwaje kwanza ile issue?
haya mambo yashapita.
So mpaka watu wamfahamu ilikuwaje ile issue.
Haya mambo yashapita kitambo sana.
Sasa hivi upo kwenye mahusiano au vipi?
Mimi sipo kwenye mahusiano bro. Mimi nipo single na enjoy kabisa.
Kwa hivyo uko single, una enjoy, unafurahia kuwa single, lakini maisha yanakwenda.
Yeah. Kabisa nafurahia kuwa single. Maisha yanaenda na usingle baba. Ukiwa single tena kuna baadhi ya vitu vinapungua. Sasa mtu anakupigia sasa unajua kesho ndio ile birthday shoga yangu unavaaje? Unajua vitu kama hivyo.
Ndio. Okay, sawa. Neno moja kwa mashabiki ambao wanakukubali sasa hivi wanakutazama juu pia ya nyimbo yako mpya ya Wewe, lakini pia vile vile uwaelekeze vijana wenzako ambao wanaimba mziki, wanataka kujua mziki.